Anayechezea simu yake wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo hana Ijumaa. Mtu kupokea simu yake wakati khatibu kashapanda juu ya mimbar, mtu kurejesha message anachati huku khutba ya Ijumaa imekwisha anza, ni afa katika maafa makubwa kabisa. Sikiliza mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Ijumaa itakapoingia tu, malaikatu Rahman watateremka kutoka kwa Arrahmanu, kila mmoja ameshika faili, yaktubuna alawwala falawwal, wanaandika majina ya watu wa mwanzoni kuwahi kuingia msikitini. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutufahamisha kwake umuhimu wa khutba anasema, fa idha kharaja al-imamu, imamu khatibu wa Ijumaa atakapoingia mlangoni tu, bado hajapanda hapa juu, malaika wakiona khatibu kaingia tu, wanafunika yale mafaili yao, wako tayari kusikiliza ukumbusho wa khutba ya Ijumaa. Leo nataka nikupe sasa adilla, ushahidi mbalimbali ambao unathibitisha kichezea simu yako ya mkononi wakati khutba imekwisha anza, hauna Ijumaa baba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, bali amewagawanya watu katika kuhudhuria kwao sala ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa. Amewagawa watu katika makundi makuu matatu. Wanahudhuria Ijumaa watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anahudhuria katika khutba ya Ijumaa hali ya kuwa tangia ametoka mpaka anafika anafanya lahwu na laghwu, anafanya upuuzi kwenda mbele. Wazee wa kuchat mpaka khutba imeanza. Kama chatting si upuuzi wakati wa khutba ya Ijumaa, upuuzi ni nini sasa? Kisha akasema wa huwa hadhuhu minha, na hii ndio fungu lake. Subhanallah, ule upuuzi wake ambao hakuacha mpaka ndani ya khutba ya Ijumaa, hicho ndicho atakachokiumbulia na kuondoka nalo, upuuzi wake. Na mtu wa pili ni yule aliyehudhuria khutba ya Ijumaa hali ya kuwa anaomba maombi mbalimbali. Fahuwa rajulun daa Allaha, huyo anahesabiwa kuwa ni mtu aliyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shaa a'tahu, na hii ni kazi sasa ni ya Allah, akitaka Allah atampa alichokiomba, au akitaka Allah atamnyima alichokiomba. Mtu wa tatu. Na mtu wa tatu ni yule aliyeihudhuria sala ya Ijumaa kwa kukaa kwake kimya, kwa kunyamaza mwanzo mwisho, tena kwa utulivu wa hali ya juu, na wala hakukatakata shingo za Waislamu, na wala hakumkera na kumudhi mtu yoyote yule. Huyo anafutiwa madhambi yake mpaka Ijumaa itakayokuja. Si mpaka Ijumaa tu, ofa yake itaendelea, atafutiwa madhambi kuanzia Ijumaa hii ambayo aliiendea kwa kukaa kimya, akaiendea kwa utulivu wa hali ya juu, hakukatakata shingo za watu, hakumuudhi wala kumkera mtu. Huyo atasamehewa madhambi kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo, wa ziyadati thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu zingine.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.